Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari, na siku ya leo tuna taarifa ya kimichezo kutoka kwa Haji Sunday Manara ambaye huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga ambaye yeye mwenyewe anajiita kwamba semaji la dunia, na siku ya leo wamedhihirisha hali ya hatari, na hii ilikuwa baada ya kufunga goli moja dakika ya 11 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipewa pasi murwa kabisa na jamaa ambaye anafahamika kama Farid Musa. Of course umekuwa ni mchezo mkubwa sana, na katika kipindi cha kwanza tuliona ball possession kwa upande wa Yanga ilikuwa ni 47 na huku Simba wakiwa na 53, lakini kiukweli kandanda la leo lilikuwa ni kandanda safi, na mitandao ya kijamii kwa sasa ukikimbia, hasa mtandao wa Instagram, watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kuona kwamba Haji Manara atazungumza nini siku ya leo, ambako klabu ya Yanga wamefanikiwa kuchukua ngao ya jamii. Na katika mwaka huu, mwaka wa 2021, umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa klabu ya Simba, kwani mpaka sasa tunavyozungumza tayari ameshapigwa mechi tatu na klabu ya Yanga, mechi ambazo of course zilikuwa ni za muhimu kwao. Lakini katika mwaka huu, katika michezo minne ambayo wamekutana, klabu ya Simba wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu, ambako nakumbuka goli hilo alifunga Tadeo Lwanga, na hii ilikuwa baada ya Mukoko Tonombe kupewa kadi nyekundu. Lakini siku ya leo kama unaofahamu bana, ukifanya kitu kinakurudia, na Tadeo Lwanga dakika za lala salama alifanikiwa kupewa kadi nyekundu, na hii ilikuwa baada ya kupewa kadi mbili za njano. Na kupitia ukurasa mama wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameweza kuposti ujumbe wa picha yenye matokeo na kisha akaandika alhamdulillahi, mengine nitazungumza baadaye. Na hicho ndicho ambacho watu wengi wanasubiria kwamba atazungumza nini baada ya matokeo haya ya mchezo ambao umemalizika kwa bao 1-0 baina ya Simba dhidi ya Yanga, ikiwa ni mchezo wa 4 kukutana kwa mwaka huu, Yanga akifanikiwa kushinda michezo mitatu na huku Simba akishinda mchezo mmoja, na tunasubiria Desemba ambako atakutana tena kwa mara ya 5 katika mwaka huu 2021 ama.